Ni ving'ora vya polisi vikisikika na huku msafara ukiwa ni mkubwa kabisa ndani ya mkoa wa Shinyanga. Je, unaweza kujiuliza ni kwa ajili ya nini huo msafara ama hivyo ving'ora ni kwa nini vipo njiani kwa ajili ya kufanya doria? Ni kauli ambayo inatoka kutoka kwa kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Janet Magomi, akiweka bayana namna ambavyo wako tayari kukemea maandamano na kupiga marufuku huko mkoani Shinyanga. Lakini ukiachilia mbali maandamano, kabainisha hata masuala ya wezi, ajali barabarani na matukio kadha wa kadha ya kihalifu, ndivyo ambavyo wanajipanga kukabiliana nayo. Na hapa tupate kumsikia akiweka bayana.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga, tunapokwenda kuelekea mwisho wa mwaka, tumejipanga madhubuti kuhakikisha kuwa tunasimamia lile jukumu letu la msingi la kulinda usalama wa raia na mali zao. Yale matendo ya hovyo hovyo, uhalifu wa mwisho wa mwaka, unyang'anyi wa kutumia nguvu, unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na ajali za barabarani, tunawaambia wananchi kwamba zote sisi tunazikataa na tutakwenda kusimamia usalama, kuhakikisha kuwa wananchi wanapokea ujumbe huu ili wale wote wenye nia hovu za kufanya vitu ambavyo ndivyo sivyo waache mara moja. Wasafirishaji, tunatoa maelekezo kwao wafate taratibu za usalama barabarani, ikiwa ni kuvaa kofia ngumu, wawe na bima, wawe na leseni, waache kupandisha mishikaki. Lakini kwa magari yote yale ya umma, ya serikali na ya binafsi, pia tunawataka wafuate sheria za usalama barabarani. Lakini pia maandamano ya aina yoyote, mikusanyiko ya aina yoyote inayoashiria vurugu ndani ya Shinyanga, vyote tunasema tunavikataa na ni marufuku. Hivyo niwaombe na niwaambie Wanashinyanga kwamba jeshi lao la polisi liko imara, tumejipanga vizuri vikosi vyote kuhakikisha kuwa tunalinda usalama wa raia na mali zao.
Ndivyo ambavyo ameweza kukemea pamoja na hayo maandamano na mikusanyiko ya aina yoyote inayoashiria vurugu ndani ya Shinyanga.
Uhalifu wa mwisho wa mwaka, unyang'anyi wa kutumia nguvu, unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na ajali za barabarani.
Vyote tunavikataza na ni marufuku.
Tunawaambia wananchi kwamba zote sisi tunazikataa na tutakwenda kusimamia usalama, kuhakikisha kuwa wananchi wanapokea ili wale wote wenye nia hovu za kufanya vitu ambavyo ndivyo sivyo waache mara moja.
Hivyo niwahakikishie watu wa Shinyanga tumejipanga vikosi vyote kuhakikisha tunalinda usalama wa raia na mali zao. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya kwake ACP Janet Magomi. Naam, si Shinyanga pekee bali mikoa yote Tanzania tunapaswa kulinda amani ya nchi yetu, maana ndio tunu pekee ambayo Tanzania tunajivunia.
Tunatoa maelekezo kwao wafuate taratibu za usalama barabarani, ikiwa ni kuvaa kofia ngumu, wawe na bima, wawe na leseni, waache kupandisha mishikaki.
Mimi ni Uswege Mwaka.